Ya kwamba watu walikuja kumnung'unikia Nuhu wakimuita muongo. Bwana Yesu asifiwe. Wakimuita Nuhu mwenye ambaye ambaye ako straight na Mungu kwa sababu akuyanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema mpaka wengine wakakuja wakatoa zile material walikuwa wanapea Nuhu za kujenga safina kwa sababu imekawia. Bwana Yesu asifiwe. Na neno na mtu siku ya leo ambaye amekata tamaa kwa sababu Mungu amekaa bila kukuja. Bwana asifiwe. Mungu amenituma nikwambie usikate tamaa. Still is on the way. Bwana asifiwe. Najua wenda ingawa ukae mpaka hata wewe mwenyewe ukae mpaka ustuke. Ni aje kunaenda? Ni aje kinaenda? Bwana asifiwe. But ni vizuri ujue Mungu anasema ya kwamba achelewi na akawii. Anakuja wakati ufaa. Mimi najaribu na kasi wakati mwingine najaribu kuimagine kama mimi singemjua Mungu kwa yale mambo ambayo ninayoyapitia ningelikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. That's why sipendi kukejeli Mungu, kwa sababu hata kama niko hivi nilivyo, I can't say that I am successful man. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bimwe no mume kuwa at least. Bwana Yesu asifiwe. Singesema sijatosheka ama nimefanya vyema, lakini hicho nimefanya it is okay. Borake nikiangalia my connections between me and God nione siko sawa. Bwana asifiwe. Nilimwambia usiwahi katishwa na mtu tamaa, kwa sababu leo hauna na uko on right. Mtu hawezi mimi akaenda aibe akuja anionyeshe pesa bila ako na mathousand na mimi sina, na nianze kusema oi, kungelikuwa aje hata mimi siniende nikaibe. Utaanguka mtihani. Bwana asifiwe. Zawiti ni za muda mchache, lakini baraka za Bwana ni za milele. Wait for the blessings of the Lord. Bwana asifiwe. Miujiza ya Bwana ndiyo ya kudumu. Bwana asifiwe. Nuhu, watu walikata tamaa, wengine wakadharau Nuhu, wengine wakanena maneno, wakasema vile kamzee kaliwachokesha kujenga safina, vile mvua inyeshi, vile Nuhu ametumia muda wake kutabiri maneno ya uongo. Lakini one day, one time, the right time of the Lord, the appropriate time of the Lord, Mungu alikuja na ile mvua. Praise the living God. Watu wanaweza wakanena, lakini ni approx inaitwaje? Ni time mwenyewe haijafika. Acha niseme hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ikaita katare keo kinya. Sara tikare ndata. No. Kadire mtu mwire Sara tikare ndata. Ne itare yawe ritakinyiria kuona mwana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Sara nazuete inya otherwise. Kadire mtu mwire no ucio inya otherwise. Lakini umeitera Murungu no the best. Bwana asifiwe. Itumi nimbi utumba kwatha Murungu. Tumba kwanele Murungu burakweta. Umayu. Are onya mbere kuumba. Bwana Yesu asifiwe. Na kaa kumbero we ataumirwo inya tukorwo na araumite tutimenya. Bwana asifiwe.
On the right track, never worry about people. Natha yantu ibakuritonya Murungu nene antu bangi. Unakaa mpaka unaondolewa kwa Mungu na watu wengine kwa sababu ya kudharauliwa, kwa sababu ya kuchukiwa, kwa sababu ya kuona wengine hata wale hawako connected na Mungu, they are more blessed than you. Wanakuita fala. Bwana asifiwe. Wanakuita mshamba, ama mshamba ilipita kiasi. Unajua saa hizi tuko generation nyingine. Kuna wakati watu walikuwa wanaitana mshamba. Wanakuita maneno. Wewe kuambia wewe hujachanuka. Bwana asifiwe. Lakini ningependa kuambia mtu kama uko connected na Mungu, never worry about them. Bwana asifiwe. Nataka tusome katika kitabu cha Zaburi ambaye mtumishi wa Mungu alinena maneno machache hapa, ambaye ndiye Daudi, kwa sababu ya vile ya yale ambayo aliweza kupitia. Bwana asifiwe. Akiomba Mungu. Twende in the book of Psalms 59 verse 1. Maandiko inasema, tazama kwa lugha ya Kiswahili. Inasema, Ee Mungu, uniponye na adui zangu, uniinue juu yao wanaoshindana nami. Bwana asifiwe. Ee Mungu, uniponye na adui zangu, uniinue juu ya wanaoshindana nami. Bwana asifiwe. That's why ndibwira tikakwende kwira thina ekorothira, tikakwende kwira antho bakorothira, ikawa aciumia witie kiwango. Bwana asifiwe. Tutea au. Bwana asifiwe. Acha nirudie. Si eti kuna wakati shida itaisha. Kwa mfano mzuri, thayo tero mimbi roro. Na si eti nungu ziliisha. Ebuka wiki mbili bila kuoga, uone hao wadudu wataingia, na zile zinaitwa chawa zitaingia kwa mwili, maana simeona huyu mtu aogi. Bwana asifiwe. Kuna hata shida zingine zinaingianga kwa mwanadamu kwa sababu na wakati kunaenda hivyo, hiyo shida inakuja. Bwana asifiwe. Kuna shida hata zingine zinaletwa kwa sababu ya laziness. Unakuwa lazy mpaka unakabiliwa na ile shida. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema Daudi akaambia Mungu, niinue juu ya adui. Daudi akamwambia Mungu aondoe adui. Bwana asifiwe. Najua wakati mwingine tunaomba maombi kitofauti. Turomba maromba burakutetere. Ukaromba inya mundu akue. Bwana Yesu asifiwe. Mundu ende akware no akoyera oboko no koyebo mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mwimbaji aliimba hii wimbo alikuwa right. Alisema ombea adui yako aishi siku mingi, ili unapobarikiwa yeye akuwe ndiye atakayetazama na kujionea kwa macho. Sasa wengine tunaomba against our enemy, wakufe, wahangaike. Bwana asifiwe. Na pamoja na hayo yote haitakufaidi kitu. Nikuulize swali ambalo nataka unijibu. Mtu Mtu amekukasirisha, umemuombea avunjika miguu, utapata nini kuhusu kuvunjika miguu kwake? Hello, ibabo nkuria kiuria, muntu akuthangikia umurombere aunikange mauru nobuo yete yaunikange uore ona mbii ukurukira mauru yawe yaunikanga. Bwana Yesu asifiwe. That's why tubati kuromba Mwathani Murungu turie right tukirwe uru riambo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Daudi anaomba Mungu, anamwambia niinue juu ya maadui zangu. Bwana asifiwe. Unajua ukiwa juu adui hawatakufikia. Bwana asifiwe. Saa hizi ukifukuza ndege yule ambaye ni mnyama, sio yule ndege wa kubeba watu. Ukifukuza ndege anafika mahali na anaenda juu. Bwana asifiwe. Na akienda juu, wewe kama mwanadamu ni hivyo. Maana unajua hapo singefanya nini? Shika yule mnyama. Ni mnyama ama ni ndege? Bwana Yesu asifiwe. Oh, ndege mnyama. Hallelujah. So unapoinuliwa juu ni kama mwanafunzi. Juu umeshindwa kusoma, unaomba masomo iishe. Unastahili kweli kusoma kufanya hivyo? Bwana asifiwe. Haustahili kuomba masomo iishe ama mwalimu akufe. Unastahili kuomba wewe uwe na knowledge ya kushika kile mwalimu anafundisha, muende mbele.